Hizi kondoo zinasumbua. Na wewe baba yako alikuwa anakutafuta uende uchunge ng'ombe.
Hizi.
Kwani
Ah, mimi maneno ya ng'ombe achana nayo bana. Mimi hata nimechoka kulisha ng'ombe.
atakutivua?
Nalishanga wanaenda wanauza.
Eh.
Niaje?
Ah, poa poa ndugu.
Bana.
Eh.
Namna gani?
Ni jamaa alikuja mpaka nikafikia ni baba yangu.
Poa poa. Na nakujanga hata mimi babangu anakujanga tu hivyo.
Hata mimi naweza kuwa baba yako kwa hivyo.
Eh.
Mimi nakwambia ningetoka hapa mbio ingine, nimesuka hata sasa nasikia tu kukojoa.
Eh. We, sasa mimi nakwambia unaona baba yangu anakuanga mkali na ni waya hata mpaka amenihanda anakuja kuchunga kondoo.
Eh. Ai.
Ningekuwa mimi saa hii singekuwa hapa.
Mimi wangu nimemkali. Unajua sasa wangu ako na bibi wawili.
Eh.
Sasa huyu mwingine anakuanga mzuri kwangu, lakini huyu hapa karibu huyu ananitandikanga viboko.
Eh. Sasa wacha nikwambie, unaona baba yangu?
Hey. Hey.
Baba yangu akiwa kijana, nakwambia tulikuwa tunaona moto bwana. Yaani ilikuwa kutandikwa ukiwa umekosa, unatandikwa na hakuna kukula.
Ai.
Na wache hivyo. Alikuwa akienda akikunywa pombe akirudi kwa nyumba kukuliki.
Eh.
Hakuna, anakuja anatopoa masufuria anasema hapa hakuna kupika.
Na sasa utakuwa umelisha kondoo siku mzima na wewe mwenyewe tena ulale njaa.
Ume hivyo na hakuna anakwambia hapa ni kwangu, huyu utanilazimisha hapa ni kwangu, anafanya vile anataka.
Kaa kama mimi unakataa. So kwani ni kwake, lakini ulizaliwa wapi? Si ni hapo hapo tu.
Lakini sasa hataki kujua.
Eh, si hata wewe ni hapo.
Na ukimsumbua hataki kujua utadu.
Na huyu ndugu yangu amenyamaza sana. Shida ni nini bana?
By the way,
Unachangia kwa wazee bana. Una
Unajua bana, hiyo story mnachapa. Unajua mnachapa story za mababa bana. Sasa mimi nitaongea nini? Na sina baba.
tuna baba. Kwani wewe ulipatikana aje kama una baba?
Kwani ulitupwa kutoka juu?
Mimi bwana nimeishi nikisumbua mama yangu bwana. Namuuliza maswali kuhusu baba yangu bwana. Mama yangu unajua kitu ananiambianga baba yangu aligongwa na ndege bwana.
Tuna ndege.
Eh?
Yako.
Wacha bwana.
Atina ndege, kakongwa na ndege aje?
Aishi.
Sasa mimi maswali na shida nikijiuliza.
Kwani
Kwani baba yangu alikuwa hata unajua mwanzo akianza kuniambia nilikuwa nafikiria baba yangu alikuwa pilot.
baba yako alikuwa mrefu aje akakongwa na ndege?
Ndio hiyo ndio swali nakuanga najiuliza bwana.
Ah, huyu namshuku huyu.
Huyu ni kama ajielewi.
Huyu hajielewi huyu.
Huyu wewe sasa wewe sijui.
Sasa mimi si makosa si yangu, makosa ni ya mama yangu bwana.
So mamako anakuambianga tu hivyo.
Ananiambia kwanza nimemsumbua mara mingi, mara ya mwisho akaniambia baba yako aligongwa na ndege.
Lakini kuna story nilisikia. Kuna story nilisikia ati babako ni kama alikuwa anachonganga hizi miti.
Eh?
Kwani babake alikuwa anaitwa nani?
Ni kama
Yule alikuwa anaitwa Makwi.
Makwi. Wewe mwenye alikuwa na nilisikia ati alikuwa anachonga miti.
Sasa
Ni kama ndege ilipata yeye kule juu yakapita na yeye.
Oh. Ni kama alikuwa anachonga miti huko juu akapigwa. Anajua alienda kuburuni akaburuni mpaka juu kabisa.
Akapunda mpaka juu.
Sasa
Alijisahau.
ama ni ndege ilimgonga huko juu.
naanza kusema baba yangu
Eh, nasikia ndio kupata kitu ni nguo tu peke yake.
Ai ai.
Lakini pole ndugu yangu.
Kai.
Sikupenda.
Na sasa nikuulize. Na huyu baba yako by the way, huyu baba yako by the way. Wewe uko na hakika alikuwa na buruni miti kweli?
Mimi sijawahi sikia story yoyote. Nini nawaambia baba yangu aligongwa na ndege na hivyo ndivyo mama yangu aliniambia.
Na wewe umemuona?
Wapi? Si ndio nauliza bwana. Sasa mimi nikikuja hapa nyinyi mkipiga story ya
Eh.
Lakini mimi nilisikianga Makwi alikufa kabla hajazaa.
mababa bwana, mimi bwana.
Huyu ni kama alichezwa huyu. Mama yake ndiye anajua story yote.
Wewe ni wa kuokota. Na hizi kondoo zinanisumbua hapa. Wewe pita huko wewe.
Ende hizo ndio kuja kusaidia ama ni namna gani?
Siri. Siri wewe.
Huyu aenda uliza mama yake penye alipatikana.
Huyo hajielewi.
Huyu ajielewe huyu.
Eh.
So mimi nimekuja mahali mko mnaenda.
Awe baki hapo bwana.
Eh. Kweli.